Karibu sana kwenye chaneli yetu pendwa ya ApostleKatambi. Chaneli hii hutuletea mahubiri ya neno la Mungu kwa watu wote, dini zote, watu wote tunajifunza kupitia chaneli hii. Na nimshukuru Mungu kwa ajili yako uliyeingia katika chaneli hii pendwa ya ApostleKatambi. Mungu akubariki sana. Nataka tujifunze nawe siku ya leo, na Mungu wa mbingu na nchi akupe neema ya kuweza kuelewa katika jina la Yesu aliye hai. Leo tutakuwa na tafasiri ya ndoto. Kwa nini unaota ndoto haufiki kule unakokwenda? Kwa nini unaota ndoto unapajua unakokwenda, lakini kadri unavyotembea haufiki mahali kule unakoelekea? Na wakati mwingine unaota ndoto unaanza safari, unapotea njia, unapotea njia. Wakati mwingine unaanza safari, unapotea njia. Unaweza kabisa, unajua kabisa naenda nyumbani sehemu fulani, ninapanda basi fulani, naelekea nyumbani sehemu fulani, lakini haufiki kule unakoelekea. Unaishia njiani, unapotea njia. Na ukiulizia kwenye ndoto unaonyeshwa ni pale, unajua kabisa ni pale, nitapitia hapa, nitafikia hapa, mwisho upapati njia. Nataka nizungumze nawe siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu pendwa ya ApostleKatambi, nichukue fursa hii kusema karibu sana. Na baada ya kuchukua fursa hii kukukaribisha, niseme ili upate vipindi vyetu kwa wakati. Kuna vipindi vingi viko hapo, nimefundisha kwa habari tafasiri za ndoto, masomo mengi yako hapo chini, unaweza ukaangalia. Mungu akubariki sana. Na ili upate vipindi vyetu kwa wakati, unaweza kusubscribe channel hii ili kila napotuma somo likufikie kwa wakati. Nashukuru sana ukifanya hivyo. Pia kama unahitaji lako, tunawapenda wageni. Kama unahitaji lako, hapo chini weka alama comment yako. Unaota ndoto au una tafasiri yake, weka comment yako, nazifanyia kazi na pia nitakuombea. Na pia kuna namba ya simu unaweza ukapiga. Mungu akubariki sana. Tuanze moja kwa moja. Kwa nini unaota ndoto? Kwa nini unaota ndoto? Unatafuta njia, njia unaijua, lakini kule unakoenda haufiki. Yaani wakati mwingine unaota uko unatembea, kule unakoenda unapajua kabisa, lakini haufiki. Unauliza njia, unaonyeshwa, lakini haufiki. Na wakati mwingine unaota kabisa uko msituni, unapita kwenye barabara za shida, uko msituni unatembea. Wakati mwingine unaota kabisa unapanda basi, lakini umefika umepotea au umepitilizishwa pale ulipotakiwa ufike kwenye kile kituo, umepitilizishwa. Kwa unaanza kurudi tena kwenye ndoto, unakotoka unakoelekea haufiki. Nataka tujifunze leo, hii ndoto ina maana gani? Hii ndoto ina maana gani? Hii ndoto ina maana kubwa sana kama ifuatavyo, na nitakuelekeza namna kutoka katika tatizo hili na kwenye ndoto hii. Cha kwanza, katika ulimwengu wa roho inakupa ishara Kwamba wanakumiliki, kumilikiwa katika ulimwengu wa roho, au niweze kuongea lugha nzuri, wanakutawala katika ulimwengu wa roho. Wanakumiliki namna gani? Unapoonyeshwa kwamba kuna jambo unaenda kulifanya au kuna sehemu unaenda alafu haufiki kwa wakati, umepotea njia. Maana yake inafundisha ndoto hii maeneo makuu manne. Eneo la kwanza, unamilikiwa na ulimwengu wa roho wa giza. Eneo la kwanza, unamilikiwa na ulimwengu wa roho wa giza, au unatawaliwa katika ulimwengu wa roho wa giza. Wanakutawala katika ulimwengu wa roho wa giza, au kwa lugha nyingine wanakutumikisha katika ulimwengu wa roho wa giza. Kwa njia gani? Nitafundisha namna anavyokutawala, namna anavyokumiliki. Ni ndoto mbaya sana, na umejaribu kuomba umeshindwa kutoka. Sio kila mtu anaweza akaomba mpaka awe na maarifa ya kimungu ili ndio uweze kutoka katika hii changamoto. Kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa 15. Warumi sura ya 7 mstari wa 15. Baada ya fundisho hili, hilo tatizo litaondoka kwako na utaanza kufanikiwa katika maisha yako. Warumi sura ya 7 mstari wa 15. Warumi sura ya 7 mstari wa 15. Wanakutumikisha, unatawaliwa, unamilikiwa katika ulimwengu wa roho wa giza na zile madhabahu za kuzimu, madhabahu za uchawi, madhabahu za giza. Tujifunze, twende kazi. Warumi sura ya 7 mstari ule wa 15. Maandiko yanasema, maana sijui nilifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nalitenda. Anasema maana sijui nilifanyalo. Alafu anasema ani hajui alifanyalo. Anatamani afanye jambo kinyume, jambo linakuja kinyume na vile alivyotarajia. Anatamani afanye jambo linakuja kinyume na mpango alivyofikiria. Kwa mfano, alitamani asiharibu kitu fulani, lakini yeye unajikuta anaingia kuharibu kile kitu. Alitamani ajenge nyumba, lakini matokeo anayofanya yanakuja kinyume. Hasa hapa anasema lile nilipendalo silitendi. Alafu anasema lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndio nalitenda. Hapa kuna tofauti gani na wewe ambaye unatafuta njia ulimwengu wa roho ya kutoka kimaisha, unatafuta njia ulimwengu wa roho ya kutoka kiuchumi, unatafuta njia ulimwengu wa roho ya kutoka kwenye mafanikio yako? Unajikuta unatembea mwanzo wa ndoto mpaka mwisho wa ndoto, wewe ni kutembea, hujaipataga njia, huku na mabegi yako, huku na vitu vyako, wanakutumikisha kwenye ulimwengu wa roho. Unatumikishwa kwa namna gani? Na ukipita kwenye hali ya namna hii, unajikuta mafanikio yako yanaharibika, mema yako yanaharibika, unajikuta unafanya vitu haviendi sawasawa, unapanga mipango haikamiliki, maana ulimwengu wa roho wana control, wanatawala ulimwengu wako wa roho mafanikio, ulimwengu wako wa roho wa biashara, ulimwengu wako wa roho wa kazi, katika ulimwengu wa roho. Ndio unakuta mtu anasema mimi sipendi kunywa pombe lakini nakunywa tu. Sipendi kugombana kwenye ndoa lakini nagombana.
Sipendi kugombana na wafanyakazi wenzangu, najikuta tu. Sipendi, maana wanakucontrol ulimwengu wa roho wa giza. Sasa kwa nini unaota unatafuta njia? Ina tafasiri gani unaota unatafuta njia alafu unakosa njia? Maanake kuna njia, ili jambo lolote lifike kwenye hatima, ufike kule unakotaka kufika, lazima njia zako ziwe sawasawa. Kuna njia inayotoka kijiji kwenda kijiji. Kuna njia inayotoka mkoa kwenda mkoa. Kuna njia inayotoka wilaya kwenda wilaya. Kuna njia inayotoka nchi kwenda nchi nyingine. Na ndivyo kuna njia za kiroho. Mathayo, kuna njia za kiroho ambapo unapoonyeshwa unatafuta njia, huwezi kupita, huwezi kupata njia. Cha kwanza wanapokumiliki wanakufungia zile njia zako, na nitakuonyesha njia zinazofungwa ni njia gani. Maana yake una malengo kwamba nataka niwe na biashara kubwa, nataka niwe na mtaji mkubwa, nataka niwe kwenye ndoa, nataka niwe na kazi kubwa, nataka nifanikiwe kiuchumi. Kitakachokupeleka kwenye hiyo hatima yako ya kufanikiwa ni njia zako za kiroho. Sasa unapoota kwamba njia zako za kiroho zinazuiliwa, maana yake wanazuia mafanikio yako, mema yako ameyatawala ulimwengu wa roho. Mathayo sura ya 7 mstari wa 14, maandiko anasema njia iendayo uzimani ni nyembamba na njia iendayo uzimani imesongwa. Mstari wa 13, 14 anasema na wale waingiao ni wachache. Maana yake anasema imesongwa. Hapa hazungumzi kwa habari ya njia za kimwili, kwamba ni njia kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, njia kutoka Moshi kwenda Mbeya, njia kutoka Nairobi kwenda labda mkoa mwingine. Anazungumza kwa habari ya njia za kiroho ambazo zinakufikisha kwenye hatima yako, malengo yako, maono yako. Hizo njia za kiroho sasa ndizo zinafungwa. Maana yake wanapokutawala au wanapo control, wanautawala ulimwengu wako wa roho. Kwa hiyo wanapotawala ulimwengu wako wa roho, njia zako zinatawaliwa ulimwengu wa roho. Ndio maana unaona unafanya vitu havifanikiwi. Malengo yako unaanzisha hayatimii 100%. Nafundisha kwa nini unaota ndoto, unatafuta njia, haupati njia yako kutokea. Unaanza mwanzo wa ndoto, mahali unakoenda unapajua, biashara unayotaka kufanya unaijua, ndoa unayotaka kuingia unajua, uchumi watoto wako kusomesha unajua, mafanikio yako yote unajua, lakini mbona hufikii kwenye hatima? Njia zako za kiroho zimeshikiliwa katika ulimwengu wa roho. Soma Zaburi 35 mstari ule wa 6. Vita vya kiroho vinapigwa kwenye njia zako za kiroho. Zaburi 35 mstari wa 6, vita vyako vya kiroho vinapigwa kwenye njia zako za kiroho. Anasema njia zao na ziwe hapo. Ukianza kusoma mstari wa kwanza, Zaburi 35, ukianza mstari wa kwanza anasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao. Lakini mstari wa 6 anasema, mstari wa 5 anasema utoe mkuki wapinge wanaonifuatia. Alafu anasema alafu mstari wa 6 anasema njia zao ziwe giza na utelezi. Maana yake wakitaka kukushughulikia ulimwengu wa mwili, hata majambazi wanakaa njiani, wale watekaji kuteka, wanateka wakiwa njiani, naweka magogo, nazuia kupia njiani. Sasa wale wachawi wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho wakitaka kukuzuia usifanikiwe, wanazuia njia zako za kiroho. Ndio maana unatembea, unajua unapoenda, unajua unakoelekea, lakini haufiki, haufiki. Njia zako zimefungwa. Na zile njia zikifunguka ndio zitakupeleka kwenye ndoto zako za utajiri. Njia zako zikifunguka ndio zitakupeleka kwenye ndoto zako za mafanikio, kwa wanatawala njia zako za kiroho. Kwa namna gani ili utoke kwenye kifungo hicho?
Hata ukiwa unaomba nyumbani, ili utoke kwenye kifungo hicho. Cha kwanza, wanakuwa wameshika nafsi yako. Nafsi yako wanakuwa wameshika. Kwa kama unaota ndoto ya namna hii, unaanza safari, mwanzo wa ndoto unasafiri mpaka mwisho wa ndoto unasafiri. Pointi ya kwanza, wanakutawala, wanakucontrol, wanakumiliki katika ulimwengu wa roho kupitia nafsi yako. Nafsi yako. Kwa kitakachokusaidia katika ulimwengu wa roho, cha kwanza, nafsi yako kuifungua. Sasa hapa kwenye nafsi, mtu hawezi akaimiliki nafsi yako bila kuwa na madhabahu. Nafundisha ili utoke kwenye hili tatizo la kuota ndoto, unaanza safari huko, umepanda gari unapitilizwa kituo, umepanda gari unaota huko umepitilizwa kituo, mara singine unaota huko njiani unatembea, mwanzo wa ndoto mpaka mwisho wa ndoto haufiki, unatawaliwa ulimwengu wa roho. Wamekucontrol kuzimu ulimwengu wa roho. Kwa namna gani? Ndio maana wameshika njia zako, maana njia zako zikifunguka, baraka zako zimefunguka. Kwa hiyo shida sio kuombea njia, shida ni kuombea nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Nafsi yako ikifunguka, ili tatizo limeondoka katika ulimwengu wa roho. Zaburi 143 mstari wa 3 na wa 4 anasema, maana adui akaifuatia nafsi yangu, akautupa chini uzima wangu, nikawa kama mtu aliyekufa zamani. Wakishika nafsi, kila kitu kinaharibika. Sasa unapoenda kuomba ili kutoka kwenye tatizo kama hili, cha kwanza ombea vitu vifuatavyo. Umiliki wa rohoni, maana amekutawala, lazima uvunje ile roho ya kutawaliwa ulimwengu wa roho. Cha pili, ombea nafsi yako. Cha tatu, kuna madhabahu kubwa ya kichawi iliyokushikilia. Inaweza ikawa hiyo madhabahu, maana nafsi ya mtu haiwezi ikatawaliwa bila madhabahu. Inaweza ikawa ni madhabahu ya wakuu wa anga ndio imeshika nafsi yako, ndio inakutawala. Ndio maana huku unaonyeshwa unatembea mwanzo safari, mwanzo wa ndoto unatembea mpaka mwisho wa ndoto. Inawezekana ni madhabahu ya kichawi imekushikilia. Inawezekana ni madhabahu ya kipepo imekushikilia ulimwengu wa roho, ya wachawi au madhabahu ya kuzimu, au ni mchawi tu unaishi naye hapo mtaani, anaona tu na kaanga kaanga nyama hapo, anaona napika pika visamaki, anasikia wivu, anaamua kufunge njia zako za kiroho za mafanikio, anaamua utawale ulimwengu wako wa roho baraka. Unaweza ukanifuatilia kwenye channel hii ya ApostleKatambi, maombi ya kutoka kwenye hilo tatizo, kupitia channel hii hii ya ApostleKatambi kwa kusubscribe channel hii. Na utakapo subscribe channel hii, moja kwa moja utakapotuma vipindi vyetu utavipata kwa wakati, na tutaomba pamoja. Mungu akubariki. Kwa kama unaota mara kwa mara, unaanza safari haufiki, unakoenda haufiki, unaenda shuleni, unaenda sehemu haufiki, moja kwa moja tatizo hili, njia zako zimefungwa, number 1. Number 2, nafsi yako inatawaliwa katika ulimwengu wa roho. Number 3, madhabahu yao ianguke. Mungu akubariki. Shalom, shalom Israeli. Sambaza video hii kwa watu wote, sambaza video hii kwa watu wengi ili wafunguliwe. Kama ulivyobarikiwa, wengine pia wabarikiwe. Amen.